Yesu asifiwe. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu kwa majina bila shaka unanifahamu online, naitwa Pastor Nyundo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, pia ni mchungaji. Leo nilikuwa mazingira kama hayo unayoyaona, nilikuwa mahali fulani ambapo watu wanapapenda sana, watu wanashuti video mbalimbali, wameweka mahali pa kupumzikia. Ni tupo maeneo haya ya Ruhuji, ni Njombe hapa, mkoa wa Njombe. Tupo na director wangu, tulikuwa tumekuja kushoot video. Kama unavyofahamu mimi ni mchungaji, ninalea kanisa pia, sio hivyo nalea tu kanisa. Ni mchungaji, ni mwimbaji, nipo na kikosi kazi cha uimbaji kiko hapa, walikuwa wamekuja kudance, kucheza na kuiweka zile nyimbo zikae vizuri. Tupo na director mmoja toka pale Mbeya, anaitwa Director Meshaki. Yupo pale anatokea pale Mbeya, lakini pia ni mtumishi ambaye ana neema ya Mungu, tupo naye hapa. Mungu wa mbinguni akubariki sana mtumishi wa Mungu. Endelea kunifuatia Pastor Nyundo. Kuna video vingi ambavyo vinakuja na natarajia kuleta albamu nyingi sana. Niombee mtumishi wa Mungu. Naamini kwamba unatamani kazi zangu unavyoziona unabarikiwa. Kuna wengine zinawaponya. Kuna nilikuwa napata ushuhuda siku ya leo pale kanisani Jumapili, nikawa nimepata ushuhuda kwa mtumishi mmoja. Akawa ananiambia, mtumishi wa Mungu, siku ile nilipokutana na wewe nikakuuliza YouTube unatumia jina gani? Mbona nimesikia kuna watu wanakupata YouTube. Yeye akawa ananisearch kwa jina lingine ambalo walinipaga wazazi. Na mimi kwa majina hayo siko tena. Maana jina alilonipa bosi wangu ambaye ni Mungu, jina hilo linaitwa Pastor Nyundo. Nikamwambia search jina Pastor Nyundo, unaenda online moja kwa moja unanikuta pale, kazi ziko pale, interview ziko pale, mahubiri yako pale. Lakini nakukumbusha mtumishi wa Bwana, kumbuka kusubscribe, like na kucomment. Napatikana kwa ukiingia YouTube andika Pastor Nyundo unaniona hapo. Mtumishi wa Mungu, ninakukumbusha kwamba pamoja tunafanya mambo ya ulimwengu huu na mambo ya huduma mbalimbali na kazi nyingi za maisha ya kustruggle na pale na hapa, lakini kumbuka kwamba kuna ufalme baada ya kufa mwanadamu. Biblia inasema baada ya kufa kuna maisha mengine, tamani kuishi maisha mengine baada ya kufa. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Kumbuka kutengeneza mambo ya nyumbani mwako kama Isaya anavyosema, tengeneza mambo ya nyumbani mwako mapema kabisa kabla mambo hayajaharibika. Lakini nataka nimalizie ule ushuhuda wa yule ndugu, akawa amezungumza akasema, mtumishi wa Mungu, nilipoingia YouTube nikaandika Pastor Nyundo nikakuona huko. Nilipokuona kiukweli nikakutana na nyimbo moja inasema kuokoka ni kutangaza vita. Na anasema alipoisikiliza ile nyimbo imemfanya aweze kusurrender kwa Mungu na kuokoka na kumkabidhi Yesu maisha kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu unanisikiza online, yawezekana unanifuatilia, njia ya kuingia mbinguni ni njia moja tu, ya kumkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na Mungu wa mbinguni akusaidie kuitafuta neema mahali popote ili kufanye kuingia mbinguni. Mungu akubariki sana direkta wangu ambaye tupo naye hapa, ana hofu ya Mungu, ameifanya kazi yangu, ndio ataifanya hii kazi ya nyimbo. Tunafanya nyimbo ya Vumilia, tuko huku Ruhuji na Njombe mjini, tunafanya nyimbo ya Vumilia, tunaifanya na nyimbo ya Neema. Ametoka Mbeya, ameacha shughuli zake, tuko naye huko hapa Njombe, anafanya kazi ya kushuti hizi nyimbo mbili. Niseme Mungu wa mbinguni akubariki sana Meshaki na kutie nguvu director wangu, cameraman ndio unaonishuti, na Mungu wa mbinguni akubariki. God bless you. I prophesy for you. God in the help for you. Mungu wa mbinguni akukumbuke, aibariki familia yako, aibariki tumbo lililokuzaa. Mungu wa mbinguni akubariki. Pastor Nyundo na Waga. God bless you.